Na mtazamaji, karibu kwenye Ana kwa Ana. Katika siku ya leo tunazungumzia mfungo wa Ramadhani, hasa hasa kumi la mwisho la mfungo huu wa Ramadhani. Ni kipindi ambacho kina uzito hasa ukizingatia masuala ya dini na mafundisho ya Qur'an tukufu. Karibu kwenye mjadala wa siku. Tayari tunakuuliza wewe umejifunza kitu gani katika mfungo huu wa Ramadhani? Binafsi umejifunza kitu gani tangu Ramadhani ilipoanza na Ramadhani zote kwa jumla, na kwa mwaka huu kipi kimekuwa tofauti katika maisha yako? Tumie jumbe mfupi, tutaweza kusoma kabla ya kufikia hatamu na kikomo cha majadiliano ya siku ya leo. Hapa studioni amejiunga nasi Ustadhi Yusuf ambaye atatuelezea mengi zaidi kuhusiana na mada ya siku. Karibu Ustadhi.
Asante dadangu.
Naam. Watu wanaelewa kwamba mfumo wa Ramadhani unaendelea, lakini kumi la mwisho linapewa uzito maalum. Kwa nini linapewa uzito ili kumi la mwisho?
Alhamdulillah, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wa thanau lillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Amma ba'd. Ama kwa hakika umeuliza jambo muhimu. Kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani ndio kumi ambalo kwa sisi Waislamu tunajua kwamba kuna usiku mmoja tu. Usiku huu unaitwa usiku wa cheo. Na usiku huu haupatikani isipokuwa katika kumi la mwisho. Ndio maana unakuta Waislamu katika kumi hili la mwisho hakuna mtu ambaye anakubali kulala.
Naam.
Labda ule mtu ambaye kwamba yeye hajitambui na hajielewi, kwa sababu si wote wanawafikiwa na kujua umuhimu wa kumi la mwisho. Kumi la mwisho hili tunakumbuka kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chetu cha Qur'an ametuambia baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, inna anzalnahu fi lailatul qadri wama adraka ma lailatul qadri ila akhiril sura.
Naam.
Kwa maana katika aya mbili hizi mpaka mwisho wa sura ni kuonesha Mwenyezi Mungu kwamba hichi kitabu chetu kitukufu cha Al-Qur'anul Karim kimeteremshwa ndani ya usiku mtukufu, usiku wa cheo, usiku wa Lailatul Qadri ambao haupatikani isipokuwa ni katika kumi la mwisho.
Naam.
Kwa hiyo kama ni hivyo, kwanza kuna fadhila za kipekee yake kwamba kumbe kitabu chetu kitukufu kimeteremshwa katika kumi la mwisho. Kisha ukiendelea na aya hizi, Mwenyezi Mungu anatuambia Lailatul Qadri khairum min alfi shahr. Lailatul Qadri inayopatikana katika kumi hili la mwisho ni bora kuliko mtu aliyesimama miezi 1000 kwa ibada bila kumwasi Mwenyezi Mungu. Haya maelezo mafupi ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuta wakati wake kuna mmoja katika Bani Israel alivaa silaha. Ikawa bwana huyu anapigana kuipigania dini yake usiku na mchana.
Naam.
Usiku anainuka kwa ibada, mchana anakwenda kupigana na maadui ili wasimamishe haki iwe ni haki, watu wasionewe, watu wasinyanyaswe, watu wasiteswe, dini ya Mwenyezi Mungu iende kama inavyotakiwa kuenda.
Naam.
Mtu yule hakulala kwa muda wa miezi 1000. Likamstaajabisha sana hili Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ikawa anastaajabu pamoja na aliyokuwa nao, ndio akateremshiwa sura hii kwamba ustaajabu Muhammad, kwamba huyu mtu miezi 1000 usiku anainuka kwa ibada, mchana anapigana, na wewe umepewa usiku mtukufu kama huu ili upate kujipinda, ili upate kuutafuta usiku huu.
Naam.
Tena usiku wenyewe kwa bahati nzuri, mambo yako wewe na mambo yangu mimi na kila jambo la mja katika ulimwengu huu yanakadiriwa siku ile usiku wa cheo.
Sasa siku yenyewe hasa ni gani?
Nitakuja huko huko wataharaka, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea wazi, amesema Lailatul Qadri khairun min alf shahr.
Naam.
Katika usiku ule anasema tanazzalul malaikatu waruhu fiha, malaika hushuka pamoja na Ruhul Amin. Ruhul Amin ni Jibril alayhi salam.
Naam.
Wakishuka mle ni amani tupu, usiku ule hakuna ajali. Chunguza vizuri sana, ama wana science na wachunguze. Usiku ule ukiwafiki ndio usiku wenyewe, siku ile hakuna mtu anayekufa. Siku ile hata wagonjwa hupoa. Ni ile basi tu watu hatuna mazingatio, lakini utakuta wagonjwa siku ile hata mtu alikuwa na machungu ya sampuli gani, kwa sababu ni usiku mmoja wa amani kabisa. Utakuta siku ile ajali hakuna, Hata watu wenye kuteta pia siku ile unakuta kila mmoja roho yake inakuwa ina unyonge maalumu. Siku ile ni siku ambayo kwamba haina mfano, na siku ile kwa bahati mbaya haijulikani. Katika vitu vilivyofichwa na Mwenyezi Mungu kwa sisi waja ili tusipate kulala ni usiku mmoja wa cheo. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alikifika kumi la mwisho huacha nyumba yake akalazimiana na msikiti. Hutoka kwa baadhi ya nyakati mtana akaenda kuangalia wake zake, jamani, hapa mko vipi, masurufati yako sampuli gani? Alafu akarudi msikitini. Ni nini Mtume analolifanya msikitini? Ni ibadati nyingi, kusoma Qur'ani, kusomesha, kusikiliza wahai umeshuka, akawaambia sahabi zake. Sasa sisi leo hakuteremki wahai, tunatakiwa leo hakuna wahai kwa sababu hakuna mtume.
Kwa nini?
Maana ukisema wahai unashuka ni kwa maana kuna mtume mwingine aja, na hakuna mtume.
Naam.
Tunachotakiwa sisi ni kuinuka kusoma Qur'ani iliyoshushwa kwetu, kusomeshana, kuleta dhikri, kuleta tasbihi. Ikiwa pia kuna walioteta, ni wakati muwafaka wa kufanya suluhu na kuambia jamani, tuko katika usiku ambao mtu akiafikiwa kwa usiku huo ni kama mtu aliyefanya ibada ya miaka 83 na miezi 4 bila kulala. Kwa hiyo ni jambo, fursa nzuri kwa Waislamu waipatilize kuanzia kumi la mwisho. Usiseme labda ni usiku fulani, ule usiku unaodhania unaweza kuwa siwo, lakini kwa ishara za maulamai ni kwamba ni nyusiku za kucha, siku za witiri. Mfano 20 usiku wake kucha 21, ule usiku wa witiri inatarajiwa. Somu 22 usiku wa kucha 23 na usiku unatarajiwa. 24 kucha 25 na 26 kucha 27, na hii ndio ambao wanachuoni wengi wamesema ndio kauli yenye nguvu kwamba 26 kucha 27 ndio usiku ambao unatarajiwa kupita Lailatul Qadr mpaka mwisho wake tena. Kwa lakini mtume alikuwa halali na sisi tunatakiwa tusilale.
Naam.
Kwa ukimwona Muislamu halala kama jirani yako, mwambie mbona halala na sisi tumeambiwa kuna usiku wenu mtukufu kama huu, usilale.
Naam.
Hata pale pale nyumbani kwake ainuke afanye ibada. Na maalasafi shadidi kwa wakati tulionao ni mgumu kwenda misikitini.
Aha.
Kwa sababu gani? Huu ni ule wakati ambao hata kutoka nje pia usiku ni shida kutokana na hali unavyoijua. Yanga imebadilika, ulimwengu umebadilika.
Naam.
Waislamu tuangaliwa kwa macho ambayo sijui nikwambieje. Mkikutana kigenge cha watu wawili watatu, mwambiwa wale majambazi, wale materrorist, wakati si. Na unakuta leo hata kwenye misikiti yetu kuna programu zinaendelea, lakini kama huna kitambulisho huruhusiwi kuingia.
Naam.
Haya yote ni kutokana na nyakati zimebadilika.
Badilika.
Lau kama tuni wakati ule ule wa Bwana Mtume Muhammad, na lau sisi Waislamu mambo kama ibada kama hizi zingetubadilisha, kungekuwa hakuna haja hata polisi kulinda usiku ule, kwa sababu ni usiku mtukufu, ni usiku ambao hakuna masala ambayo watatuka mabaya mabaya.
Naam.
Lakini kwa kuwa sisi Waislamu wenyewe tumekosa kujua nini lengo la Mwenyezi Mungu kutupa usiku kama huu, badala tubadilike turudi kwenye kitabu chetu, sisi bado fikira zetu zimebakia pale pale ambapo sipo panapohitajika fikra kubakia.
Aha. Sasa tukija katika maisha ya sasa, maisha ya kila siku na mafundisho haya kwamba watu wazidishe ibada katika kumi hili la mwisho, watu wanakwenda makazini, watu wana majukumu ya ulezi, watu wanakwenda biasharani. Je, unadhani kile ambacho kimefanya sasa hivi kwamba watu wakawa hawaswali sana kama vile ambavyo ilitakiwa katika kumi hili la mwisho ni kwa sababu ya maisha ya kisasa?
Hapana,
Mhm.
kazi zipo.
Mhm. Mhm.
Hata wakati wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala si kwamba walikuwa hawana kazi.
Mhm.
Maswahaba walikuwa na mashamba ya mitende, walikuwa wakilima.
Naam.
Ni bimaana kwamba wale kama hawana kazi walikuwa hawali, walikuwa wakila. Tena utaona kabisa Saidina Abubakar na Saidina Umar katika kutoa mali zao walikuwa wakishindana. Sasa hizi mali kama sikuzichuma na kufanya kazi, wamezipataje?
Mhm.
Sisi ni nyoyo zetu ndio zimetufanya tumekuwa mpaka kiasi ambacho sasa ibada zimekuwa ngumu.
Mhm.
Hizi ibada hizi, kwanza lengo la ibada ni kumtengeza mwanadamu na kutengeza kazi yake.
Naam. Mhm.
Wewe kazi yako na kazi yangu mimi inategemea ibada.
Naam.
Ili Mwenyezi Mungu akufungulie, lazima umwabudu ukweli wa kumwabudu.
Naam.
Lakini kwa kuwa sasa sisi hatumwabudu Mwenyezi Mungu vile inavyotakiwa, hata kazi zimekuwa sasa ni ngumu. Nitakupa mfano.
Mhm.
Mwenyezi Mungu si ndio aliyotuumba?
Naam.
Na kazi si ndio aliumba Mwenyezi Mungu? Lakini lengo la kuumbwa mimi na wewe, lengo ni ibada, sio?
Naam.
Sasa kama lengo ni ibada, hii kazi hii ni ziada.
Kama kazi ni ziada, muda wa ibada ukifika, hii kazi yako unasema sasa huu si wakati wangu, ni wakati wa kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa utakwenda kwenye ibada. Utatoka kwenye ibada utarudi katika ibada ya kazi, maana hata ile kazi pia ni ibada.
Ibada.
Kisha kuna wakati mwingine ibada utafika, kazi yangu bado inaendelea, ngoja nirudi. Kama walivyokuwa ni maswahaba, walikuwa wakifanya ibada halafu walikuwa wakienda shamba wakilima. Lakini sisi leo hatuko kama maswahaba walivyokuwa. Na angalia, ukisema nyakati zote kuna ibada, kuna kazi, kuna hili, kuna lile, na huu usiku nao pia wafanya kazi. Hebu niambie na wewe wafanya kazi 24 hours?
Hakuna anayefanya kazi saa 24.
Labda askari wa gongo yule wa mlangoni. Na yule askari wa gongoni mlangoni pale ule, pia kuna wakati ambao kwamba lazima usingizi utampita. Lazima. Sasa wewe tumia fursa hii kwamba mimi kama askari wa gongo hapa kwenye lindo langu hapa nitapafanya ndipo nitakapomwabudu Mwenyezi Mungu usiku. Tena itakuwa una baraka zaidi na kazi yako, hata hutahitajia ulinzi wa gongo, maana utakuwa na malaika wanakuchunga pale. Mtu anaweza akaja akakuona unaswali akaingia na uoga yule mwenye kutaka kuiba. Ah, huyu askari ameacha kulinda mlango aswali salala.
Anaswali.
Ataingiwa ni uoga maalumu kwamba je, mimi nikienda pale huyu ataniacha nipite, nitafanyikiwa ni nini? Lakini kwa kutomtegemea Mwenyezi Mungu ndio utakuta leo ibada zimepungua na hali zimezidi kuharibika. Yeah.
Naam. Nataka tuingie kwenye swala la sadaka na zaka, lakini kabla hapo kuna mmoja amejibu swali letu hapa, anasema yeye anaitwa Charles. Tumeuliza, je, mfungo wa Ramadhani unakufunza kipi maishani na katika jamii? Yeye akasema kwamba anachojifunza yeye ni vile ambavyo watu wanakula chakula kingi katika wakati huu. Ndivyo anavyosema yeye. Unadhani kwa nini yeye afikirie vile?
Si kweli. Kweli watu hula vyakula hujaa, lakini katika mafundisho ya Uislamu sivyo. Unajua kuna Uislamu ni dini ya Mwenyezi Mungu, kuna Waislamu. Sasa yeye, wewe umemuuliza swali, umejifundisha nini katika mfungo wa Ramadhani, hususan katika kumi la mwisho? Yeye huoni, yeye umesema anaitwa Charles, kwanza si Muislamu. Angeuliza Waislamu tukamwambia ni mafunzo gani, si masala ya kula. Masala ya kula atabakia vile vile. Ushafahamu eh? Kuna watu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani hula. Tena utakuta meza salasa, hata msikitini pia huyakemea hayo, kwamba jamani, tumbo lako wewe limegawanywa sehemu ngapi?
Tatu.
Pumzi, maji na chakula.
Ni chakula.
Unatakiwa sehemu ya chakula ijae chakula, sehemu ya pumzi ibakie vile vile ya pumzi, sehemu ya maji ibakie ya maji. Sasa umejaza vyakula kwenye meza, vyakula kama vinane, sambusa, bajia, matobosha, kaimati, sijui nini. Vyakula hivi utagusa kimoja kimoja, halafu baadaye vyaenda kutupwa. Labda kuna jirani yako hajala. Ndio tunaambiwa mwezi wa Ramadhani tutoe. Angalia kile ambacho unaona leo, mimi nina hamu ya kula wali, pika wali tu. Kama unaongeza basi ongeza na nyama ya kuchoma kidogo, ama kile kitu ambacho utakula mkimalize pale nyumbani. Si masala ya israfu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametuambia kulu washrabu wala tusrifu, kulani na kunywani na msifanye israfu. Sasa sisi leo ni kinyume chake, kwamba tule na tunywe halafu kisha tufanye israfu, na kuna watu hufa na njaa. Hili ni jambo halikubaliki. Kwa hiyo huyu bwana aliyejifunza kwa kula kwingi na kunywa kwingi, sijui hayo sio mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ndicho alichokiona yeye.
Asijifunze yeye ndicho alichokiona, basi ni makosa kwamba vyakula vimejaa ndani ya meza ama kwenye mkeka, watu wamekaa wanakula mpaka vyakula vile vyabaki, alafu baadaye havina vya kupelekwa, vyatupwa. Tuangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia laisa minna man yashba wa jaruhu ila jambihi ja'i, si katika Uislamu, si katika suna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mtu ambaye yeye ameshiba na ili hali jirani yake aliyeka ubavuni mwake ana njaa, na yeye kile chakula atakwenda kukimwaga. Kwa hiyo ndugu yangu, kama umejifunza hivyo, mafundisho ya Uislamu hayako hivyo.
Naam.
Kule kushiba ni tabia ya mtu mwenyewe kwa ile tamaa kwamba natamani hiki na vyote hutovimaliza ndugu yangu. Kwa hiyo hayo si katika mafundisho mazuri. Mafundisho mazuri ule kwa uzuri, utumie kwa uzuri, na huo ndio Uislamu.
Naam. Tuje kwenye swala la kutoa zaka katika wakati wa Ramadhani, wakati wa kumi la mwisho na maishani kwa jumla, maisha ya Muislamu.
Tayeb. Naam. Tayeb. Zaka ni wajibu, na zaka ziko sampuli mbili. Kuna zakatul fitri na kuna zakatul mali. Zakatul fitri Ni tofauti na zakatul mali. Uweze ukailinganisha zakatul fitri na zakatul mali. Zakatul fitri hutolewa mwezi mtukufu wa Ramadhani tu. Na zakatul mali ni wakati wowote kutokana na biashara yako ulivyoianza. Kama biashara yako umeianza Ramadhani na umeianza na kiwango ambacho kinatimia kutolewa zaka, ikizungukiwa ni mwaka mpaka Ramadhani nyingine, basi ndio utaitolea zakatul fitri kwa tarehe ile ile ulioanza. Utatia kima biashara yako, nimeanza na milioni 1, utaitia kima. Hayo ni maalumu kwa Waislamu wote kwamba ni rubu'ul ushri wa mazada fa bihisabi. Mali yako umeanza na milioni 1, basi utaitia kima ile milioni 1, utaigawanya mafungu 10, tisia utachukua. La 10 utaligawanya mara 4. Halafu matatu utachukua hili la 4 ndio rubu'ul ushri, ndio robo ya fungu la 10, unatoa zaka. Kilichozidi utakipigia hesabu kwa ile ziada namna ilivyozidi. Ushafahamu eh? Na hili ni wajibu kwa kila ambaye anamiliki kiwango cha zaka. Ni wajibu, na mwenye kuacha huwa amemkhalifu Mwenyezi Mungu na amemkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na katika dini yetu, kama umeacha kutoa zaka kwa makusudi, hutaki kwa makusudi, umesha kutoka kwenye Uislamu.
Kwa hivyo kila ni vigezo vipi hivyo ambavyo vinakufanya wewe utoe zaka?
Ni vigezo vya kwamba ile mali yako kwanza imefikisha kiwango cha zaka, halafu imekamilisha sharti za Uislamu. Kwa sababu leo kuna biashara nyingi zafanywa na riba. Mungu hakubali riba, ni haramu.
Naam.
Dhambi ndogo dadangu, nikwambie nayo utashtuka. Dhambi ndogo za yule mwenye kula riba ni kama mtu kulala na mamake. Ile dhambi ndogo yule aliyokula riba, hiyo ni ndogo. Je, hiyo kubwa? Wewe waweza kulala na babako?
Haiwezekani.
Basi hiyo ni dhambi yule mwenye kula riba. Sasa unakuta biashara nyingi haziendi mbele, zafa katikati, kwa sababu mtu mali ile aliyochukua hakuangalia misingi ya Uislamu. Yeye bora tu aambiwe ana pesa. Sasa mali ile huwa ina hatari sana wakati wa kupigiwa kima cha kutolewa zaka. Na sijui kwa sasa hivi katika matajiri 100, labda matajiri 10 ama 5 ndio wenye mali ambao haina shubha za riba. Lakini nyingi twazielewa ndani yake kuna riba. Hiyo hukumu yake itabakia kwa Mwenyezi Mungu, lakini huyu pia ana wajibu wa kutoa zaka. Kwa hiyo pesa zako kama milioni 10 zitapigwa hesabu. Kwa sababu kiwango cha zaka kwa kadiri walivyozungumza maulamai ni kuanzia shilingi 100, 100, 100.
100 tu.
Shilingi 100 kwenda juu. Kuna wengine sasa ina shuruti zake mpaka izungukiwe ni mwaka ile 100.
Kwa hiyo mtu yoyote anaweza kutoa zaka basi?
Sasa 100 yako ndio hiyo hiyo, kesho na kesho kutwa huna hata shilingi, utaitolea zaka vipi? Mpaka uhakikishe hii 100 nimeiweka hapa, hukuigusa mpaka mwaka mwingine umeikuta pale pale na zimeongezeka na zaidi na zaidi na zaidi na zaidi, basi utazipigia kima. Ama ile 100 yako ndio ulioanza nao biashara ile, biashara ikakua, mwisho wa mwaka ile 100 utaipigia hesabu na biashara yote iliyotokana na ile 100. Ya.
Naam.
Hiyo ndio zakatul mali. Na mambo yake ni marefu. Hapa tunazungumza kwa ufupi, lakini masala yake ni marefu, ni marefu, ni marefu. Na huwa zaka inapewa watu wanane. Hapa hatuwezi kuwataja kwa sababu sio munasaba. Watu wanane hawa, miongoni mwa hao ni mafakiri, maskini, wasafiri waliokatikiwa katika safari zao, wenye kudaiwa, wale ambao wameingia katika Uislamu sasa na wengineo, na wenye kufanya kazi ile zaka. Na yani ni mpangilio mzuri ambao lau Waislamu utautumia, hakuna maskini kwa Uislamu.
Naam.
Yeah. Lau utautumia kwa namna Mwenyezi Mungu alivyowapanga wale na matajiri namna walivyo, tukiwapanga matajiri wa Nairobi tu, wacha sehemu nyingine, hapa Nairobi hakutabakia Muislamu maskini. Lakini kwa kuwa sasa ndivyo kama nilivyokuambia mwanzo, nyoyo zetu zimebadilika.
Zimebadilika.
Unakuta zaka leo mtu anakuambia njoo uchukue zaka, ananipa 2000. 2000 nini bwana? Nyumbani kwangu nakula 5000, 6000, wanipa 2000. Hata mlo wa mchana mmoja hautoshi. Sasa itakuwaje 2000 iwe ni zaka? Wakati ule Bwana Mtume sio kama wakati huu. Wakati ule zaka ilikuwa ikikusanywa mahali pamoja, wakaitwa wale watu kama wote wapo, hawapo wakaitwa watu wawili watatu katika ile jinsi nane. Akamwambia bwana, twakupa zaka mwakani nawe watoa. Ole wako tu mwakani usitoe. Tena na jina laandikwa. Bwana huyu tumempa milioni 5, haya nenda ukafanye kazi. Huyu tumempa milioni 5 naye nenda ukafanye kazi. Huyu tumempa milioni, nenda ukafanye kazi. Mwakani waambia fulani na fulani tuliwapa bwana, hawa tembeleeni. Na sherehe unatembelewa bwana, biashara inaendeleaje? Usifanye mchezo bwana. So kuna watu hizi pesa pia wanazisubiri nao wapewe ni mustahiki. Ushafahamu eh?
Naam.
Ama zakatul fitri Hii zakatul fitri sasa ni masala ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Zakatul fitri ni tofauti na zakatul mali. Maana zakatul fitri kwanza, yule mwenye kuitoa amiliki chakula cha usiku wa Idi. Bimaana leo usiku wake ule, lau ingekuwa leo ni mwisho wa Ramadhani, usiku ule ni mwezi tukauona, wewe unatakiwa umiliki chakula chako wewe mwenyewe binafsi na chakula cha watoto wako ule usiku na mchana wa Idi, halafu kizidi kile kinachozidi unatakiwa utoe zakatul fitri na umtolee kila ambaye kwamba unamlisha, yani yuko chini ya miliki yako. Nayo ni arba'atu amdad, pishi 4 au vibaba vinne. Vibaba vinne takriban kwa sasa ni kama kilo 2.5. Sasa utajengea kilo 2.5, una watoto 10, labda na mkeo na ndugu zako, labda mamako hajiwezi, wote unawatolea zaka hao. Ukija ukihesabu ndani ya nyumba kuna watu kama 15, hao wote lazima utolee zakatul fitri. Na asili yake ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia zakatul fitri tuwape maskini wajitosheleze na kuomba. Sasa siku ya Eid ni siku ya furaha. Wewe hujala, mimi nimekula. Nilizungumza katika kipindi kilichopita kwamba kule kwetu tulikuwa sisi tumekaa, kuna mtoto maskini mwenzake anatoka nyumbani kwao, wamekula wali, zile punje za wali zimemdondokea kwenye shati lake. Yule mtoto katoka mbio, akifika akamkamata mwenzake, akachukua zile punje za wali akazitia mdomoni, akazila mpaka nikatoa machozi, nikasema ah, huyu. Nikamshika, mbia vipi? Niambia ha, nimeona mchele. Kwani nyinyi mmekula nini? Machozi yalinitoka, nilitoka na ule mtoto mimi. Nikaenda nikamnunulia chakula, mchele ule. Kamwambia twende mpaka kwa mamako na babako, ukifika nikawapa. Sasa huoni Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Uislamu ulivyokuwa ni mzuri, tuwape. Ndio tunasema kwamba chakula kinachozoelewa kuliwa hususan siku ya Idi ni mchele bana. Ndio chakula ambacho ni tunu kwa watoto, kinatia hamu. Hata wewe mwenyewe pia huwezi ukala ugali siku ya Idi. Siku ya sherehe unakula ugali bwana, utamtafuta jogoo mzuri umtie kisu, halafu utamkaranga vizuri, utamtengeza na madude madude gani sijui mwenyewe apendeze, na ule mtele utapika mchele sijui kusifia mchele gani sijui, maana watu wamezoea biriani, kuna mtamu zaidi ya biriani, ukatiwa na vidude vidude gani sijui hivyo wenyewe, ukija wasikia raha. Hiyo ndio siku ya furaha. Ndio Mtume akatuambia ughnuhum an dhulli sual fi hadha al-yawm, watoshelezeni maskini na kuomba siku hii ya leo, siku tukufu, siku ya sherehe. Lakini sisi kinyume chake, zaka twazipeleka misikitini, halafu misikitini haziwafikii wale wanaolengwa. Haya ndio masikitiko ambao tunazungumza kwa uchungu kwamba jamanini, maskini ni wengi, tuwaangalie anavyotaka Mungu na Mtume.
Wakati mfungo wa Ramadhani unaendelea, bado kuna changamoto ambazo zinatokana na utangamano katika jamii. Kidogo kwanza tusikilize baadhi ya viongozi kutoka eneo la Pwani na suala hili, kisha tutalijadili zaidi.
Tuko katika kumi la mwisho la Ramadhani. Mungu ajalie hii hafla yetu ya leo alete baraka, tupate maghfira na tupate itqum minan nar kwa siku hizi tukufu. Mombasa County imekabiliwa na matatizo ya drug, jambo limepoteza vijana sana. Hali kadhalika fikra ambazo si sahihi, fikra zisizokuwa sahihi za kutumiwa dini kinyume na mafunzo sahihi ya Uislamu na kuwafanya vijana kuvuka nchi ya Kenya kwenda nchi nyingine na kuleta madhara ya mauaji na kuharibu mali. Vile vile, jambo la tatu ni kuhakikisha usalama wa kaunti ya Mombasa umerudi kama zamani, kwa sababu ukosefu wa usalama, kuweko kwa magengi ya vijana, hili ni jambo Kiislamu halikubaliki.
Tuko katika zile nyakati za kumi ya mwisho, na unaambiwa katika farasi, wakati kuna mashindano ama zile mashindano ya kupokezana relay, basi mwenye kumaliza zile mto mwisho, nyinyi wengine mnafanya bidii, lakini mwenye kulete sifa kwa hiyo kikosi ni mwenye kumalizia. Sasa siku 10 ya mwisho ya Ramadhan ndio basi yastahili tusilale, Tujaribu inshallah kufanya bidii na tukifanya maombi tukumbuke nchi yetu, kwa sababu tuna mitihani kubwa kwa mambo ya usalama.
Baadhi ya viongozi kutoka kaunti ya Mombasa wakizungumzia swala la dini, swala la usalama na vijana na mchango wao. Ustadhi, swala hili ni swala ambalo linatutatiza sote kama Wakenya. Kuna uhalifu ambao unatokea hata wakati huu Ramadhani pia bado uhalifu unatokea, sio kwamba wakati wa Ramadhani ni wakati tofauti, bado watu ni wale wale.
Tayib. Tayib. Kweli. Kweli.
Vipi ambavyo Muislamu anapaswa kubadili mawazo yake kwa kufuata maandiko ya dini kwamba Uislamu unahubiri amani, unasisitiza ujirani mwema, unasisitiza kufuata sheria na unasisitiza kuwa na maadili mema, ndipo tuondekane na visa hivi vya uhalifu vinavyoonekana katika jamii.
Tayib, bismillah. Najua dadangu, mharibiko wa yote haya, sisi Waislamu tumeacha lengo la dini yetu. Lengo kuu la Uislamu ni watu kusoma Uislamu. Na hakika watu wanavyomiminika kwenye mashule kwa wakati tulionao, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, mashule yamejaa tele. Kama ndivyo wanavyomiminika katika madaris na kuusoma Uislamu wao, hivi vitendo visingetokea. Ni juzi tu kushinda jana pia kauliwa mwenzetu pale AP, askari anaitwa Abdulaziz, ni rafiki yetu, twaswali naye msikitini. Lakini wameingia vijana katika matatu, wanataka kufanya aliyofanya yule bwana katika kutaka wakamuwahi, wakamuua. Sasa haijulikani vijana wale ni Waislamu ama sio Waislamu. Katika uhalifu hakuna kuangalia huu ni Muislamu na si Muislamu.
Haijalishi.
Na yote haya unajua yanatokana na nafsi. Lau mtu ataisoma dini yake vizuri, aelewe Qur'ani inamwambia nini, hatoingia katika magenge haya mabaya. Lakini kwa kuwa sasa sisi tumesoma juu juu ama hatukusoma kabisa, maana kusoma juu juu ni kwamba umeisoma Qur'ani, umesoma na sheria ya Uislamu, lakini bado hujaifahamu vizuri nafsi yako. So tukisema sheitani ni urongo. Sheitani katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa imani zetu sisi, amefungwa, hayupo. Ametupwa katika bahari na wafuasi mashaitani wote. Sasa yale maovu yanayotoka ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni nafsi ya mtu. Ndio pale tukaambiwa inna kaida shaitani kana dhaifa. Kitimbi cha shaitani ni kinyonge zaidi. Ndani ya Ramadhani hakuna shaitani. Sasa unakuta yanayotokana na maovu yanayotokana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, vijana huiba, hunwa na tembo pia, hufanya machafu zaidi ya hayo, miongoni mwa zina na bangi na kamari. Machafu yote hufanywa ndani ya mwezi wa Ramadhani. Ile ni nafsi ya mtu. Sasa mtu huyo ukikutana naye muogope zaidi kuliko kukutana na shetani. Kwa sababu ule mtu anaweza kufanya lolote wala hajali. Na usimwangalie ni Muislamu, hapana.
Naam.
Uislamu ni dini nzuri kama nilivyokuambia tangu mwanzo. Kuna Uislamu na Waislamu. Sasa Uislamu dini ya Mwenyezi Mungu, na maana ya Uislamu ni amani. Sasa Muislamu ameitwa jina hili la Uislamu kwa kuwa ni mtu wa amani. Je, akivunja amani?
So Muislamu.
Bimaana si Muislamu. Naam. Kwa sababu Uislamu ni amani. Na Uislamu haumbagui mtu. Kama mimi na wewe. Wewe si Muislamu. Lakini Uislamu haujaniambia mimi sikae na wewe. Uislamu haujaniambia nisizungumze na wewe. Uislamu haujaniambia nikuue ama nikutukane ama nivunje heshima yako. La. Ela ukinichokoza nitakwambia bwana, Uislamu wangu wanikataza. Unarudia tena nitakwambia ndugu yangu, Uislamu wanikataza, nitakaa mbali na wewe. Umekuja sasa hapo, unaendelea bado. Sasa hapo hapana budi, lazima na mimi nijikinge. Sasa kujikinga, sina mimi nitakurudishia. Sasa itakuwa ndio pale panapo. Lakini aliye Muislamu mzuri mwisho atakuavoid hata kuhama, wengine huondoka mtaa kabisa, sema ngoja nimwepuke ule mtu. Anataka kuleta balaa. Na balaa hili linaweza kuenea kwa watu wote. Kwa hiyo yanaotuka sasa hivi tunahusia kama alivyohusia shekhe wetu Khalfan, tujiepushe hasa sisi Waislamu. Ndio mwanzo nikakwambia leo misikitini, hata ukija jamii hapa, kama huna kitambulisho na kuandikwa jina lako, usiku huingii kwa ibada, kwa sababu ya kuchelea hayo hayo. Mtu anaweza kuja from nowhere, humjui na hujui lengo lake, akija awaharibie ibada yenu. Unajua ibada ya usiku ile ni ibada maalumu muhimu, ni kila mmoja akae kipembeni kivyake vyake, aliye na Mola wake kwanza amsamehe, kisha amtengezee na maisha yake na mustakabali wake. Na hakuna maisha mazuri kama maisha ya akhera. Wamwomba Mungu kwamba mimi niko dunia hii, kesho nitaondoka, nijalie mwisho mwema. Ushafahamu?
Naam.
Kwa hiyo haya ni mambo ambayo twahusiwa kila saa kwamba vijana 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 vijana, Kutoka nchi hii kwenda nchi nyingine kwa ajili unasema wewe, kwanza dola ya Kiislamu ipo leo yatawala. Na hata dola ya Kiislamu ikitawala, mfano tuseme sasa, kuna dola ya Kiislamu sio? Dola ya Kiislamu haija kwamba sasa ikija dola ya Kiislamu ikate watu shingo liauhala asbab. Dola ya Kiislamu kwamba sheria ya Mungu ifuatwe. Yule ambaye sasa hataki sheria ya Mungu, labda anafanya fujo sasa, hapo ndio sheria itachukua mkondo wake. Na kila mmoja na hukumu ya. Si kwamba ni kila mtu kukatwa shingo tu.
Naam.
Hayako kwenye Uislamu hayo. Ya.
Naam.
Kwa hiyo tubadilike kwa kuisoma dini yetu. Na tuzibadilishe nafsi zetu. Kubadilika kwa nafsi ndio kutengea kwa mambo yote. Kuharibika kwa nafsi hakuna kitu kitanda mbele. Usimwangalie mtu jina.
Naam.
Angalia ameushika Uislamu kikweli kweli.
Swali zuri, asante sana.
Yeah.
Ni Ustadhi Yusuf Omar aliyejiunga nasi kwenye Ana kwa Ana katika siku ya leo. Na Rono Kipruto akiwa Eldoret anasema yeye amejifunza kwamba tukiwa pamoja kufunga na kuomba inatuleta pamoja kama Wakenya, na tena tutaweza kuishi kama familia na hakutakuweko na ukabila. Asante sana kwa wote waliochangia kwenye mjadala wa siku. Mimi ni Thelma Mwadzaya na kutakia siku njema. Kwa heri.